Jamil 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 jiddan jiddan kathira. Nahnu mubashara alana fi qadami Riyadh. Karibu sana kwenye VAR, dimba lako bora kabisa ambalo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, niko na Abisai Junior, wengine wakimuita Kachero. Kachero, uko sawa sawa?
Niko vizuri kabisa.
Mambo mazuri. Leo nataka tuitazame Simba Sports Club kiufundi na kiutaalamu kabisa. Simba amecheza michezo mbalimbali, lakini nataka tuangalie ubora ambao Simba amekuwa nao msimu huu, lakini pia na ile changamoto ambayo unaiona wewe ambao wanapaswa kubadilika kuelekea kwenye michezo ijayo, ukizingatia zile small small details. Karibu sana Abisai Junior.
Simba wana uimara sana kwenye mipira ya kutenga, tunaita set plays. Sasa imegawanyika, kuna penalty, inaweza ikawa kona,
Ndio.
inaweza ikawa free kick ya kupiga afu watu wanaruka. Hizi zote ni set plays, au inaweza ikawa direct free kick. Tokea msimu umeanza kwenye michezo ya ushindani, Simba na magoli 11, matano wamefunga kwa set plays, nadhani
Ndio. Ni wastani mkubwa kweli kweli.
sita ni 50% na zaidi, lakini anacheza hapo kwenye 50 na kama na tano hivi. Nakumbuka Chamou Karaboue aliwafunga Namungo,
Ndio.
Rushine De Reuck aliwafunga tena Namungo set play. Wilson Nangu amewafunga Nsingizini goli lilotokana na kona, akaja akafunga tena De Reuck tena. Haya ni magoli ya set play. Akaja akafunga Jean Charles kwa penalty mechi ya Gaborone, sijui nakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Simba anapofika mpira wa kutenga ni watu wa badi.
Watu hatari kweli kweli.
Kwanza wana mpigaji mzuri. Jean Charles huwa ana uwezo wa ziada wa kupiga hiyo mipira. Ana tekniki yake moja, anajipa nafasi, anapumua na uangalia mpira, anachagua nenda kupiga pale, anajipa nafasi, anaangalia nampa nani, then anapiga. Kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu ana train hivyo mazoezi. Kwa hiyo deliverance yake huwa ni nzuri sana.
Hakika.
Piga kona ile, kuna namna mpira ina bend outside swinger, au akienda kupiga kule na kwa inside swinger, anakuwa anapiga vizuri sana.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo yeye anawapa Simba uhatari. Lakini pili wana watu warefu ambao wamejizatiti kuruka. Chamou Karaboue, Rushine De Reuck ameongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafunga kwa vichwa sana. Na yeye mwenyewe anapiga hizo penalties. Msimu uliopita alikuwa na usahihi wa 100%, penalty 6 kama sio 7, kufunga zote.
Ndio.
Akiwa mchezaji pekee kufanya hivyo.
Hakika.
Kwa hiyo huo ni uhatari wa Simba sana kwenye eneo hilo. Na umewatesa hadi Yanga kwenye hilo. Michezo kadhaa waliokutana, tukumbuka Inonga alifunga kichwa. Kibu kuna moja alipigiwa akafunga hapo kwenye post tena kwa karibu. Kwa hiyo ni miongoni mwa uimara wao sana. Simba ni set play. Lakini kingine ni quick transition. Tumezoea kuita counter attack, ndio hivyo.
Ndio.
Mechi ya Nsingizini Kibu alifunga magoli mawili. Yote yalikuwa na asili ya counter attack.
Ndio.
Mechi ya Namungo Selemani Mwalimu alifunga goli. Yanakuwa magoli matatu.
Ndio.
Na yale 6 anakuwa 9 kwa 11. Ukiondoa ile alifunga Ahoua mechi ya Fountain ambayo Kagoma aliingia alipiga square, ilikuwa open game tu ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye magoli 11 ya msimu huu mara matatu ambayo amefunga kwa transition ya haraka. Kwa hiyo hii pia nayo ni mara wa pili. Kwa nini inawezekana? Kwa sababu wana watu ambao wanapiga hiyo mipira kwenye njia. Jean Charles anaweza kama Mutale, alafu watu ambao wana speed ni Mpanzu, Kibu mwenyewe, then wanaenda kufinish.
Ndio.
Kwa hiyo wana uimara pia kwenye eneo hilo.
Hakika.
Kwa set play na quick transition inafanya Simba kwa timu ngumu sana kucheza naye. Kwa hiyo ukitaka wasifanye haya yote, wakienda kupiga set play kaba wale watu wao.
Ndio.
Mpira unaweza kupigwa mzuri, lakini kama umewanyima nafasi hawafungi. Walifanya hivyo Nsingizini hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Rashid Luka alikuwa anaruka na mtu, karuka vichwa mara tatu, zote karuka na mtu. Anakuwa hayuko comfortable, anapiga mpira juu ya goli, shambulizi linakuwa limekufa. Kwa hiyo walifanya hivyo Nsingizini pia walitibu hii counter kwa kukaa sana kwenye goli. Nilimsikia kocha wao Dimitar Pantev anasema it was very difficult to remove them out of position. Kwamba kuwatoa mbele ya goli pale ilikuwa kazi. Kwa hiyo ilikuwa 4-5-1.
Ndio. Ndio.
Nsingizini waliweka hiyo block, kwa Simba walistruggle sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Simba nimeona wana uimara sana kwenye maeneo haya.
Ndio. Kwenye changamoto sasa, unajua hamna kitu ambacho kitakuwa na ubora alafu kikakosa changamoto. Ni changamoto zipi ambazo Simba unaziona wako nazo kwa wakati huu ambao wanapaswa kubadilika kuelekea kwenye, hususan kuelekea kwenye michuano ya CAF?
Kuna muda ya mashambulizi yao wanayaumba taratibu. Inampa faida mpinzani kwenda kuziba njia ya mpira. Kwa hiyo analazimika kutafuta muda tena kuja kurudi pale pale kufungua nafasi ambayo angeweza kuifungua kwa haraka. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu wanao wachezaji wengi wana asili ya kucheza taratibu, hawana kasi.
Ndio.
Kagoma hana kasi, Alassane Kante hana kasi, Nabi Kamara hana kasi, Maema kasi yake ni average. Na kasi sizungumzi kukimbia tu, kasi hata ya kutoa mpira mguuni, kumpa mtu kwenye nafasi, ku maintain speed ya shambulizi, hiyo pia ni kasi. Unaweza kuona mtu ana sprint lakini sio mwepesi wa kuachia.
Ndio.
Morris Abraham huyo anazungumza naye pia hana kasi. Ni mtu wa kuset mpira. Tena na hivi ana mguu wa kushoto, kuna sehemu akisimama ili apige pasi nzuri lazima kwanza atani, afiche mpira, mgadi mtu, ndo pasi inatoka. Hawa wachezaji wote ikitokea wanacheza, wana expect mpira wao unakuwa ni wa taratibu. Mara chache sana na uwezo wa kutoa mpira kwenye nafasi kwa speed.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kwamba wale wengi wanaocheza pale, hata Jean Charles mwenyewe hana speed. Japo yeye tofauti na wachezaji wengine, anaona haraka sehemu. Anaweza kuchoka haraka.
Manake na jicho.
Na mpira usipokuwa kwenye acceleration. Yaani kwamba mnashambulia, kaukanyaga hivi kaustopisha, ana time ya kuangalia nipige wapi na space ya ile pale. Yuko tofauti na wenzake, anaweza kupiga haraka. Mutale ana speed ya kutoa mpira, ana speed ya kukimbia bila mpira.
Ndio.
Sasa yuko mwenyewe hawezi kumatch na wenzake.
Maanake hawezi kubebwa.
Kwa sababu yeye akikupa anataka umpe hapa, akikupa anataka umpe hapa.
Ndio. Tukimbizane kidogo.
Sasa yeye akitoa mtu atoe 1 2 anatani anapiga kule, aonekana akafanya kazi bure, anashindwa kumatch na wale wenzake.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo hii ya kufanya mashambulizi taratibu na yenyewe inawasaidia wapinzani kukaba. Kwenye mpira wa kimataifa space is more important. Ukiona nafasi ile, achia mpira kwa nafasi, kwa speed watu wakanufaike.
Ndio.
Hiyo wanabidi wa improve. Ni ngumu kwa sababu watu wana asili ya kuwa taratibu. Sasa taratibu wakati mwingine ni fikra, umbile lako lilivyo linakunyima na maamuzi, ndio fikra tunarudi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kocha ana kazi. Lakini kingine Simba bwana, mimi naona hawajawajulia wale washambuliaji wao wawili wapya.
Kwa maana Selemani Mwalimu
Selemani Mwalimu na Jonathan Sowah. Mwenyewe anajiita Jonathan Sowah. Nimemtoa Mukwala kwa sababu msimu uliopita alikuwepo.
Ndio.
Na staili yake ya uchezaji ni striker ambaye ana kasi sana. Kwa hiyo anapenda mpira wa kusimama karibu na walinzi kama vidole vyangu hivi.
Ndio. Ndio.
Then ukipiga akimbia haraka, anaamini nitawapita. Kwa pasi zake ni zile ndefu nyuma ya defenders akimbie.
Ndio.
Au penetration ambayo anajua mimi mpira uko kwenye nafasi.
Ndio.
Nikiwa nakimbia nikimwona kipa anakuja, kazi yangu kumpishanisha tu. Kipa anifuate mimi, mimi nifunge kule anapotoka.
Ndio.
Haya ndo magoli ya Mukwala.
Ndio.
Lingine ni kucross, anafunga kwa vichwa. Haya ndo maeneo mawili ya Steven Desse. Simba wanamjulia. Lakini Sowah
Pamoja na Mwalimu sasa hapo.
Sowah na Mwalimu hawana kasi wote. Na wote ni washambuliaji wa kukaa kwenye box. Timu mnashambulia mnawafuata.
Ndio.
Mmepiga 1-2, kuna nafasi, hataki kugusa mpira mara nyingi. Ni either ana switch, ana shoot. Kama mechi ya Namungo alikuwa kwenye box, kama anapiga akamwangusha beki, alikuwa Hussein Kazi, then akashoot kwa mguu kushoto.
Ndio. Ndio.
Selemani Mwalimu. So mwenye the same.
Ndio.
Alipigwa cross nadhani na Mpanzu, kama Mpanzu nadhani. Akauzima ule mpira, akashoot kwa mguu kushoto akiwa na goli hapa.
Ndio.
Tunaelewa, haya ndo magoli yao.
Ndio.
One touch goal au two touch goal.
Kwa sababu ni
Kwa hiyo sasa Simba wanavyocheza taratibu na wanapotaka nafasi ya wazi unakuta Sowah yuko kwa mabeki, hawezi kufunga.
Ndio. Ndio.
Anaweza kata mechi 10 asifunge. Au akifunga machache kwa sababu mazingira yake.
Ndio. Sasa wafanye nini ili changamoto hiyo iweze kutengenezwa mapema kweli kweli, kwa maana ikae ili waitumie kama sehemu ya fursa, kwa sababu tunajua hawana kazi. Sasa wafanye nini hao wachezaji wenzao ili waweze kuwa bora kwenye eneo la kutia mpira wavuni?
Kwanza Sowah inabidi awasaidie kwenye movement. Ukishakaa kwa mabeki umejikabisha, hakuna nafasi. You can't score, huwezi kufunga.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitafuta hatua moja unaweza kufunga. Kwa hiyo inabidi improve sana kwenye movement. Wenzake kwa na mpira kama anaenda kushoto, anakuja kulia, unamharass beki, anashindwa kusimama na wewe.
Ndio.
Unajikuta umepata hatua mbili.
Ndio.
Mwenzako anaweza kukuona akakupigia penetration au wewe ukaguard ukatani ukashoot.
Ndio.
Sio hivyo?
Ndio.
Lakini ukisimama pale ni ngumu. Lakini kingine ni kuamua mpango wa kushambulia kwa pamoja.
Ndio.
Kama kuna sifa nzuri anayo kuliko Mwalimu, kuliko Mukwala, ni kucheza na defenders kwenye kuforce na kuwatoa kwenye nafasi.
Ndio.
Niliona hiyo mechi ya Nsingizini kuna pasi alipewa na Shomari akaenda wide kule juu. Hapa kati kwenye box hakukuwa na striker.
Ndio.
Kwa hiyo Soa alichukua ule mpira akafinya wa kwanza, wa pili, akapiga kisigino Kibu akafunga.
Ndio.
Kibu alikuwa very free. Ila yeye ndiye aliwatoa kwenye equation. Kwa sababu anajua kudominate ile nafasi, mabeki wanajua ndio striker tayari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiwa anatoka wanafunga watu. Kwa hiyo itabidi na kocha naye ajue kwa nafasi yake huyu striker anafungaje.
Ndio.
Selemani Mwalimu pia the same, ana attributes zinafanana na Soa.
Ndio.
Sio ambaye anakimbia eneo la wazi sana, eneo kubwa, ni mtu anayecheza pale kwenye box. Kwa hao wanahitaji watu wa kuwatengenezea nafasi. Tofauti na Mukwala, unaweza kapiga tu nyuma defender akakimbia afu akafunga kwa one touch. Au akakimbia akasukuma kidogo akafunga. Kwa sababu anaamini kwenye speed. Sasa kimataifa watu wanakaba.
Hakika.
Kaba sana. Kwa hiyo kama akiwa anakaa kwa walinzi vile, atakuwa anajipa wakati mgumu.
Mpaka kivuli, hadi kivuli tu. Ndio.
Kwa Singida alikuwa na Josephat Aturi Bada. Kwenye magoli yake yale aliyofunga 11, ana assist 5 kama sio zaidi ya huyu jamaa.
Ndio.
Alikuwa anacheza winga kulia au namba 10. Jamaa alikuwa akipata mpira tu akamwekea Soa kwenye nafasi. Anawakamata walinzi wakiwa hawajajipanga.
Ndio.
Wanakuwa na Soa katikati kama hivi. Kama mechi moja Mashujaa nakumbuka alifunga goli 2 kwa staili hizo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na wenyewe wanatakiwa wawe haraka. Wakimwona kwenye njia wamempa. Hiyo inaweza ka improve. Kwa hiyo kocha nadhani ana uwezo huo wa kujua.
Ndio.
Kwa sasa ni mapema tumpe nafasi aendelee kuwaona wale strikers.
Ndio.
Anaweza akawatafutia vipi nafasi ya kufunga.
Hakika.
Kwa Yanga ni tofauti. Wanatengeneza nafasi nyingi.
Ndio.
Striker wanamuona ila striker hafungi.
Ndio.
Simba watengenezi nyingi, striker wamuone hafungi.
Ndio.
Tumeona tofauti.
Ndio.
Kwenye hizi mechi 4 za kimataifa Simba ametengeneza nafasi 10 na kitu kwenda 20.
Ndio.
Yanga ni 20 na kitu kwenda 30.
Ni nyingi kweli kweli.
Na Yanga ndo anaongoza kwa kukosa zaidi kuliko Simba.
Ndio.
Kwa hizo ni takwimu ambazo zipo.
Umekuja nazo za kiufundi kabisa. Kwa hiyo manake Selemani Mwalimu na Jonathan Sowah, hiyo ndio changamoto ambao wako nayo, lakini wachezaji wenzake wakiitumia hiyo, kwa maana kuwa wana speed inaweza ikaongeza kitu, si ndio?
Yeah, uharaka wa maamuzi ni muhimu. Lazima kila mchezaji anayepata pasi aangalie striker yuko wapi.
Ndio.
Lakini kama utapata pasi unataka ufinye mtu wa kwanza, wa pili upige mwenyewe, unanyima uwezekano wa striker kufunga. Au atakuwa anafunga ikitokea kipa katema anamalizia. Au itokea force makosa mwenyewe kwa kupress.
Ndio.
Lakini lazima striker atengeneze nafasi. Hiyo ndio football inavyotaka.
Hakika.
Yeah.
Abissay, umeeleza vizuri kabisa kuhusu Simba, ubora wake, lakini na changamoto yake ambayo wako nazo kwa wakati huu. Kutokea hapa sina la ziada, mimi naomba nikutakie siku njema.
Shukrani sana.